Bwana Mzee Kayoka, naona unatabasamu sana ukiwa kileleni. Tunaambiwa huko kileleni kuna baridi kali kwelikweli, mkiwa mnaongoza msimamo wa NBC Premier League 2024 2025. Kulikuwa na maneno mengi sana, wakasema Christmas nyinyi mtakuwa chini, hamtaongoza tena ligi, lakini tunaona Christmas imevuka, bado mnashikilia usukani wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwani siri ya kuongoza ligi iko wapi?
Unajua sisi kama tulivyokuambia, tuna Simba tunajenga timu. Pamoja na kujenga timu kuna ugumu fulani. Timu mara nyingi wengi, timu nyingi zinapojenga, yani zinapoanza kujenga timu huwa kuna matatizo na wengi wanashindwa kupiki, yani kuchukua kasi ile kwa muda mfupi. Hii kwa Simba nimekuwa ni bahati. Unapokuwa unajenga timu, Simba ina wachezaji wengi sana wageni na vijana. Pamoja na ugeni wao, mimi nasema kwamba nashukuru kwamba kwa muda mfupi timu ile Fadlu ameweza kuifanya imekuwa na mwendelezo. Simba sasa hivi ana mechi kama sikosei ya 8 au ya 9 mfululizo anashinda. Unanielewa? Japo wanaona anashinda kiugumu, ni kweli, na ninataka nikuhakikishie kwamba ligi ya mwaka huu ni ngumu kuliko vile unavyojua wewe. Kwa sababu gani? Angalia, hakuna aliyepishana na mwenzie pointi 5 au 6, pointi 1 2. 1 2. Angalia mtu wa kwanza mpaka mtu wa 5, pointi walizopishana ni kidogo sana. Ni 1 2. Kwa hiyo ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Na hata hivyo Simba na sisi tunafurahi na tunaomba, bado tuna mechi ngumu, lakini mpaka muda huu tuna matumaini kwamba kuna uwezekano sisi tukawa ndio mabingwa.
Lakini Kayoka mzee, kuna ili neno ambalo nyinyi wana Simba mnalitumia kusema kwamba Simba mnajenga timu. Nimekutana na baadhi ya watu wanasema hapana, Simba haijengi timu kwa sababu Simba ni timu kubwa, imecheza CAF Champions League Group Stage mara kadhaa, imecheza quarter final mara kadhaa, imechukua ubingwa mara kadhaa. Kwa hiyo kama wana Simba wanasema mnajenga timu, hawaitendei haki klabu yao. Unaungana na hao watu kusema kwamba nyinyi hamjengi timu ila mnaimarisha tu kikosi chenu.
Sikiliza, kujenga timu, Simba imechukua wachezaji, imeacha wachezaji wengi na imechukua wachezaji vijana na wengi sana wako hawapo tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunachofanya, unapoamua kwamba unajenga timu, yani umeanza upya kuisuka timu. Kwa hiyo tulichukua wale wasajiliwa wale wachezaji wakawekwa pamoja, na imekuwa, nimerudia kwamba imekuwa bahati wale kuingia kwenye mfumo, unaelewa, kwa muda mfupi. Kwa kawaida ingekuwa Simba sasa hivi sidhani kama mpaka kufika hapa kwenye nafasi ya tatu ya hii ya kwanza Simba tunasema imeingia kwenye mfumo. Ina maana wale wachezaji wamepokea na wameyafanyia kazi kwa asilimia karibu 50 au 60. Kwa hiyo ndio maana matokeo haya. Angalia kwamba Simba kwa sasa hivi watu wengi wanalalamika kwamba Simba haina first 11. Kitu ambacho ukiangalia sio hakina mantiki. Yule anajenga timu, ndio maana hana timu au hana mchezaji ambaye wa kusema huyu wa kudumu katika namba hii. Kwa sababu gani? Anatafuta timu ya kwanza. Kwa hiyo unapotafuta timu ya kwanza na wachezaji wale wametoka sehemu mbalimbali, kwanza wamekaa pamoja kwa muda mfupi, na sasa hivi Mungu amejalia timu imeanza kukaa sawa, na katika kukaa sawa kwake watu wanaangalia matokeo na wanaangalia ukongwe wa timu, lakini hawaangalii timu ina wachezaji gani na iliwaacha wachezaji gani. Simba kwa sasa hivi, kwa sisi tunaojua, Simba inajenga timu, sio kwamba kwa sababu timu kubwa haijengi timu, sio kweli. Angalia timu kubwa zinavyo struggle. Mfano tu nikupe, umeona Man U, kila kocha anayekuja pale akipewa timu anapewa wachezaji, haijakaa sawa. Kwa hiyo ni bahati kwa Fadlu kuifanya Simba mpaka hivi leo imesimama mpaka hapo. Kwa hiyo sisi tunajenga timu, na ile timu nataka nikwambie, baada ya dirisha kubwa lijalo, sio hili dirisha dogo, dirisha kubwa lijalo ndio utaijua Simba ikoje.
Wengine wanasema kwamba nyinyi mnajificha kwenye mwamvuli wa kusema mnajenga timu ili ikitokea hamjachukua kombe la ligi kuu ya NBC Premier League basi mseme mlikuwa mnajenga timu. Ndio maana wao wanasema nyinyi hamjengi timu.
Sisi mimi nakwambia, au mimi nasema hivi, Simba ikichukua kombe hili ni fluke. Yaani kama imetokea zali, umeelewa? Simba ikichukua kombe hili ni fluke, yani ni zali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimekueleza kwamba inajengwa timu, alafu ile timu imejengwa kwa muda mfupi, imekubalika. Kwa hiyo wale wachezaji tunachosifu kwamba wamepokea na wanatekeleza maelezo ya mwalimu, ndio maana unakuta Simba inafika pale. Lakini sio kwamba Simba hivi, nikukuuliza wewe, kwa mchezaji mmoja mmoja tu ukimchambua unaweza kufananisha na klabu nyingine kama Yanga? Kwa wewe unavyoiona Simba ilivyo? Hapana.
Mna kina Bese Mukwala
Hawa ni sasa wako wangapi?
na Ateba.
Nikupe mfano leo wewe sawa, nataka nikuulize hivi.
Akina Mpanzu.
Wewe nikikwambia hivi, chukua daftari unisajilie timu ambayo leo nataka icheze, unaweza?
Tunaangalia ubora wa wachezaji.
Ndio nisikie, ndio manake hawapo. Nikupe leo tu, mpe mtoto mdogo au mtu yote anafuatilia mchezo, mwambie nipangie timu ya Yanga, atapanga na itafanya vizuri. Kwa hiyo pale ni kwamba wale wachezaji, timu ile iko tayari. Yaani ukisema timu imeshakaa kwenye piki, ina maana mtu yote ukimwambia first 11 ya Yanga anajua, first au namba 1 na nini anafahamu. Lakini leo hii Simba leo hii huwezi kujua, kesho utamkuta Dese Mukwala, sijui utamkuta nani, watu kila mchezaji anaingia na atakupa vile anavyo. Kwa hiyo yule kocha Fadlu bado anajenga timu. Kwa sababu gani? Anaweka hiki, anaona hiki nafaa. Sasa bado ukitaka kujua kwamba nani akicheza na nani anakuwa ndio bora zaidi, wewe unaweza kujua? Hujui. Kwa hiyo ni maana yake kwamba timu haijakaa sawa. Yaani pale yeye tu anajua nikimweka nao, lakini bado hajapata kwamba fulani na fulani huyu hapo, kila ninapomchukua huyu na huyu inakuwa hivi, bado haipo. Kwa hiyo Simba bado inajenga timu, lakini kwa sababu mashabiki wengine hawataki, wanaangalia matokeo, na sisi kwa tatizo moja Watanzania wengi hatuangalii au hatupendi mpira, sisi tunapenda timu. Kuna mwingine ukimwambia leo hata timu yake iwe mbovu, kwa sababu ni timu anaipenda, basi atakwambia tu kwamba timu yake hata kama inaharibu, lakini yeye atakwambia timu yake ni nzuri. Na hicho ndicho kinachotufanya wengi wanaikataa kwamba Simba inajificha. Simba haijifichi, Simba inajenga timu. Na ndio maana sisi matokeo tulishasema toka mwanzo, matokeo yote yale yatakayotokea sisi tunayakubali.
Tuangalie watani zako Young Africans ambao mara kadhaa waliweza kupoteza mechi mbili takribani mfululizo kwa maana ya Azam FC dhidi ya Tabora United, lakini vile vile waliweza kupata ugumu kwa kumtumia striker wao Prince Mpumelelo Dube akicheza karibia takriban mechi 9 bila kufunga, lakini tunamwona sasa Dube ashafunga mechi mbili mfululizo. Unamwonaje Prince Mpumelelo Dube anapokuja sasa kwenye swala zima la kufunga magoli? Nyinyi watu wa Simba hamhofii Prince Dube kama ndo anaenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora msimu huu?
Nisikilize kitu kimoja. Kwanza jiulize hivi, hizi goli 4 au 2 3 anacheza na timu gani? Wewe ninavyokuuliza, timu zenyewe zinavyo, hizo timu alizozifungia Dube, alizozifunga Dube zina ugumu gani katika defense yao au katika uchezaji wao? Nitajie timu gani na timu gani ambazo wewe unaziona hizo. Kwanza ukiangalia timu zenyewe alizozifunga zote dhaifu. Unanielewa? Kwa hiyo ni kwamba mimi najua kwamba kweli confidence inarudi, lakini sio kwamba yeye amerudi kwenye ubora, anacheza na nani
Kwa hiyo unamaanisha Dube ameokota embe kwenye mnazi?
haswa? Na ndio manangu. Kwa sababu gani nikuulize? Ndio maana nimekuuliza swali. Dodoma Jiji, umeona mechi zenyewe alizofunga? Kama ile ya Dodoma Jiji, magoli yote yale pale aliyofunga Dube na zile ni zote, ile moja offside. Umeelewa? Penalti yenyewe ukiangalia ya Mazingaombwe. Kwa hiyo ndio hicho kwamba hata wengi tunamlaumu. Mimi kama mimi namlaumu Arajiga. Tena mimi ule mpira niliuona, nilimwambia jamaa ile ni offside, akanambia hapana, ile pale kuna mtu amevunja. Nilimwambia kabisa kabla yule hajafunga, nikamwambia ile ni offside. Kwa sababu gani? Offside ni kipa yule beki alisha, ni kipa alishatoka. Beki alienda kukaa pale tu kama kuona tukio la mwisho litafanyaje. Lakini refa akameza filimbi, na vile vile namlaumu mpaka yule linesman alikuwa yeye anaona kabisa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Yanga ameanza kubebwa?
So anaanza, ameshaanza kubebwa toka hivyo. Ameshaanza kubebwa.
Kwa hiyo wana Simba mnaanza kupata pressure Yanga kubebwa?
Sisi pressure hatutaki, hatupati pressure. Unajua nataka nikueleze mdogo wangu kitu kimoja tambua. Ndio maana Yanga mechi za kimataifa anafeli. Unanielewa? Tatizo moja, yaani Watanzania sisi hatutaki kukubali. Hivi nikuulize, kwa nini Yanga anafeli mechi za kimataifa? Tatizo watu wanajiuliza kwa nini? Nakuuliza wewe kama mwandishi wa habari.
Au kwa sababu anabebwa au?
Ndio maana yake, kwa sababu ndani ana njia anazopita, sio ni mpira hautaki shortcut.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata hizi mechi za kimataifa Yanga alizobakiwa nazo anaenda kupata fedhea?
Nataka nikueleze. Anaweza akapata tabu na akafezesha. Kwa sababu gani? Nataka nikueleze. Hawa wachezaji tunaosema leo wamepika. Hawa kina Aziz Ki, kina Pacome, kina nani? Si ndio waliocheza mechi hizo? Walikuwa wapi? Nataka nikuulize swali. Walikuwa wapi? Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, unapozoea vya kunyonga, vya kuchinja kwako ngumu. Kwa hiyo hiyo ndio ina mfano nataka nikwambie kwamba Mtani wetu Yanga anapata tabu sana mechi za kimataifa. Sio toka leo, mimi toka nakuwa. Unaelewa? Yanga shortcut. Kama watoto waliozaliwa sasa hivi hawajui. Kuna mtu mmoja anaitwa Tabu Mangala alishapigwa faini na CECAFA kupanga matokeo, lakini watoto wa sasa hivi hawajui. Unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu mimi nataka nikwambie hivi, shortcut katika mpira haipo.
Haitakiwi.
Haitakiwi. Sasa Yanga wanataka kupata shortcut. Shortcut haipo. Wao wanatakiwa wakae watulie. Na tatizo moja gumu lingine, wenzetu upande wa pili hawataka kuiga. Yanga kumuiga Simba anaona tabu sana, lakini unaambiwaje kama mwenzio anafanya mazuri, chukua mazuri yako, acha mabaya yako. Hilo ndio hali uhalisia.
Shukrani sana mzee Kayoka.
Asante sana.